Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Soudy Brown. Soudy Brown bwana ameweza naye bwana kuona hiki ambacho kinaendelea kati ya Petitman pamoja na Esma Platnumz. Soudy Brown bwana naye ikabidi aweke komenti yake kuhusiana na hiki ambacho Petitman ameweza kukiandika kuhusu Esma Platnumz kwamba bwana Esma mpaka leo bado anamzuia Petitman asionane na mtoto wake, yani anamzuia mtoto asionane na baba, kitu ambacho Petitman analalamika na kuna kipindi alisema kwamba hata alipokuwa akifika kwenye madawati ya jinsia, mara sijui ni nini, mara sijui ustawi wa jamii, alipokuwa akifika kule anaambiwa utakuja kesho, utarudi kesho, utarudi kesho kutwa. Yani ni kama vile tayari kina Diamond Platnumz, familia ya Esma ishafika kule, kwa maana yake yeye hana cha kufanya chochote. Kwa anasema mimi ni maskini, siwezi kushindana na matajiri, ila Mungu natumaini ipo siku atanisimamia. Petitman amekuja na komposti TARAJ pamoja na mdogo wake Kiani na kusema kwamba upendo wangu kwenu ni mkubwa mno. TARAJ pamoja na Petiti Junior, nafurahia mnajuana. Kumzuia mtoto asimuone baba sio dawa. Anasema itakuletea shida baadaye. Short story ni kwamba juzi nilijaribu kupeleka zawadi za mtoto wangu shuleni kwake, ila niliambiwa kuna maagizo maalum kutoka juu, siwezi kumuona mtoto ambaye ni binti yangu TARAJ Ahmed. Ila niliomba sana bila kupata nafasi katika shule ya East Africa Mikocheni, shule ambayo nilitafuta mimi mwenyewe. Anasema ila niliacha zawadi zangu pale za TARAJ kwa mlinzi wa geti, lakini kesho yake kupitia mwanangu Yuzo alinipigia simu na kuniambia zawadi zangu nilizompa TARAJ zimerudishwa kutoka kwa mama mtu na nimezipokea na nimeziweka home kwangu, siku atakuja kuziona mwenyewe. Short, anasema story itaendelea. So baada ya kusema hivyo, Soudy Brown akaja akasema kwamba ila Esma bado ana mahaba sana na Petitman. Na watu wengi pia wanasema hivyo kwamba hawa watu bado wanapendana, ndio maana kila siku hawaishi kujipa majungu madongo madongo ya hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. So Soudy Brown anasema ila Esma atakuwa bado ana mahaba na Petitman, bado huyu atakuwa ja move on, ndio maana anamkasirikia mwenzake mpaka leo. Au wana ugomvi mwingine ambao sisi hatuhujui, au wana ugomvi mwingine ambao sisi hatuhujui. Baada ya kusema hivyo, akaja akasema kwamba hati iweje TARAJ ni mtoto wa Petitman, na yani huyo mwanamke hana tu akili. Kwa sababu kwamba mimi nataka kujua, hata mimi nataka kujua kuna ugomvi mwingine labda, kwa sababu kila siku hawaishi kutupiana maneno. Kwa sababu kwamba ana jeuri ya pesa Esma, angelikuwa apecha lolo kutwa, angelikuwa anahangaika kwa madawati ya jinsia kutafuta suluhu na babake wa mtoto, ila mwisho wa siku mtoto atarudi kwa babake, hana namna, labda afanye kama alivyofanya mama yake kwa Diamond Platnumz, amwambie hakuwa mwanae, TARAJ si mtoto wa Petiti, labda aseme hivyo. Unaona bwana. So hapo watu wanasema kwamba mwisho wa siku TARAJ lazima atarudi kwa Petitman, labda aseme kwamba hakuwa mtoto wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumtenga mtoto na babake sio sawa, ni kumnyima mtoto haki yake ya msingi sana. Tofauti zao zisihusishwe na mtoto, sio sawa. Mwingine pia akaja akasema huu ni upuzi mtupu tu, hana lolote, ndio maana anavuliwa nguo kila kukicha na vinuka mkojo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani hamuonagi huyo Petitman akampigia mafumbo Esma? Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyu mwingine akaja akasema labda nikupe elimu kidogo ndugu yangu, kwa mtoto wa kike wala usiwe na haraka. Tokea imeumbwa dunia, mtoto wa kike mwenzake ni baba na mtoto wa kiume mwenzake ni mama. Kwa hiyo wewe endelea tu na kazi zako, hilo lisikupe tabu sana. Mimi niliwahi kuwa muhanga wa hiyo issue, lakini sasa hivi mimi ndo mtoa ratiba. Mwingine akaja akasema kabla ya baby mama afanye maamuzi hayo, amepitia mengi yeye pamoja na mwanae. Guys, let's not learn on one side. Hawa wanaume wanapokuwa kwa mahusiano mengine husahau kabisa watoto wao na kuwaacha hata kuwahudumia watoto wao. Only for them, baadaye kurudi kwa mtandao na kusema kwamba wananyimwa kuona watoto. Kama hutoi chochote mtoto muone kwa kazi gani labda.
Kwa sababu kwamba ukiona mwanamke mlozaa naye ana makasiriko na wewe kupitia mtoto, ujue bado anakutaka. Sema tu anataka kuwaaminisha wengine eti hanaga mpango, ila moyoni kiwembe kinamkata, ndio maana ukaitwa moyo una mengi ya siri. Laiti kama tungeonana nayo tungeona pia yaliyoko ndani ya moyo wa mwingine, basi tungejua jinsi gani ambavyo binadamu wagujikaza kwa mambo mazito alionayo. Kwa sababu kwamba PETMAN wengine tulilalia wa baba wawaone tu, kwamba wengine tulalia lakini umeonyesha kwamba wengine tunalilia wa baba kuwaona tu na kuwa karibu na watoto, wengine wanatimua wa baba du. Anasema kwamba hasira za nini jamani kama mtu mlizaa pamoja. Kwa sababu kwamba hapa kutakuwa kuna tatizo sio bure. Anasema ila kama hukumtesa kipindi cha mimba basi ulimjibu vibaya kipindi cha kuhudumia mimba pamoja au mtoto. Anasema so huwa mnakuaga hivyo mkisha kataliwaga watoto kuwaona. So hapa anasema lazima hapa kutakuwa na tatizo. Aidha PETMAN alimjibu vibaya, alimtesa kipindi cha mimba, au alimjibu vibaya kipindi cha mimba, au katika kuhudumia mtoto au kuhudumia mimba. Kwa sasa kwamba vumilia kidogo, akuwe nendo ustawi wa jamii, dai mtoto wako utapewa kama sikosei binti akifikisha miaka 7 mpaka 11, na kama una mke ni rahisi sana kumchukua, ni swala la muda tu. Yakaja akasema, anasema kwamba sasa shida nini? Sisi wengine tunatamani hao baba zao hata wapige simu tu kuuliza hali za watoto. Mwingine akaja akasema kwamba ukimpenda mwanae ni kwamba angali unampenda mama yake pia. Anasema kwamba achana na TARAJ please, tunajua mwanao sa kuposti posti ni kwamba angali una band jamani usijua maandika madudu gani. Kwa sababu kwamba hivyo wasanii wa Bongo hamjui kuwa mahakama au hamjui mahakama au mahakamani kwenu ni Instagram. Mbona mahakamani hii issue ina shughulikiwa faster tu, tena unapangiwa na mtoto muone mara ngapi kwa wiki au mwezi.